Mtumishi wa Mungu anaweza akasimama hapa, amekuja na ujumbe kabisa na upako ambao Bwana amempa. Akifika hapa anakuta binti amekaa mapaja kwenye, anasema astaghfirullah. Hata mke wangu hayuko hivi. Sasa yani ujumbe unahama, unakuwa unaona Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe nyingi, ameshahama. Ndio unamkuta yani mimi nitazungumza ukweli, Mungu anazungumza ukweli. Mtu anichukia afanyaje, it's okay. Lakini nitasema ukweli ambao Mungu ameweka ndani. Unakuta mtu Mungu kamuumba hivyo hivyo alivyo, maziwa yako kawaida madogo, eti anaenda kufanya ili yawe makubwa. Unakuta yuko hivi, hakuwa hivyo, yani makubwa. Hapa na basi kuna mtindo wanasema katanyonyo, yanatunishwa hapa, yanatokezea hapa nje, yanatokezea hapa nje ili weje. Yani ni kama bucha, mapaja yametundikwa hapo steki steki, yani unaonyeshewa. Wewe umeolewa. Wewe umeolewa, mwili huo ni haki. Biblia imesema mwili huo ni kwa ajili ya mume wako, mwili huo ni kwa ajili ya mke wako. Sasa wewe unanikatia nyonyo mimi ili wewe? Wewe fikiria wewe ni mchungaji, mtu kakubetulia matiti anakuja, baba niombee. Yaani kuna wakati mwingine mtu unaomba unafanya hivi, baba, hii dunia hii naweka tu mkono niangalie huku, hii dunia hii ilivyo. Vijana mtaani kwako hapo unapoishi wakikutongoza unasema wanakukosea heshima, hawajui mke wa mtu, sababu unatangaza njia ya kwenda mautini, njia ya kwenda kwenye uzima. Biblia inatuambia hapa, yani ni bora ukakutana na simba, simba anaweza akakusamehe, lakini sio kukutana na mwanadamu aliyepanga ubaya juu ya mtu. Mtu anakupangia ubaya ila anaona akupateje. Maana yake ili akupate, mtu anamlipa mtu, anamwambia nenda ukae mpenzi wake, tumia gharama yoyote anayoitaka, hakikisha umempata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu amekusudia wewe uwepo jioni ya leo, na tutakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo litakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Maandiko yanasema hivi: Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Tarudia maandiko anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Baba, asante kwa ujumbe huu ambao ulioleta leo, mchana wa leo, jioni ya leo, kwa wanao hawa ambao umewakusanya mahali hapa Bwana. Mimi ni chombo chako tu Bwana, lakini wewe ndiye ambaye unaweka maneno kinywani mwangu, yale ambayo umekusudia Bwana kuzungumza na kusanyiko hili na watoto wako hapa. Baba, ikiwa ni siku ya 8 ya maombi yetu ya siku 120, wewe unabaki kuwa Mungu na utabaki kuwa Mungu katikati ya maisha yetu, ukionekana na ukitenda yaliyo makubwa. Baba, kupitia ujumbe huu ambao unasema njia za kutoka mautini, Baba, ninakuomba ukanitumia sawa sawa na kila ambacho umekusudia juu ya watoto wako kuelewa leo hii, jioni leo Bwana, waweze kuelewa Bwana na kuweza kuelewa kila ambacho Bwana unataka kusema nao, lakini pia ujumbe huu ukawe sehemu ya maisha yao wakaufanyie kazi. Asante kwa sababu mimi ni chombo Bwana, niko tayari na mimi pia ujumbe huu ukazungumze na maisha yangu. Bwana, ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, sema amen. Wakati na tafakari ujumbe huu ama andiko hili ambalo linasema ile Zaburi ya 68 mstari wa 20, maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Nikaanza kujiuliza kama Mungu ni Mungu wa kuokoa, anaokoa kipi na kwa nini anaokoa? Ili mtu aokolewe, maana yake yuko kwenye hatari ya kuweza kuuawa, yuko kwenye mazingira hatarishi. Sasa haya mazingira hatarishi ambayo yanamfanya pengine yanagharimu uhai wake, yanagharimu maisha yake, yanagharimu biashara yake, Yanagharimu ndoa yake. Manake huyu mtu anakuwa kwenye mazingira ya kutaka msaada, mtu mwingine aweze kumwokoa. Sasa Mungu anajitambulisha yeye ni Mungu aokoae, na yeye ni Mungu aokoae kweli kabisa, lakini yeye ni Mungu aokoae ambao ni sisi wanadamu. Lakini ukiendelea ili andiko tena linasema, linazungumza hivi ya kwamba njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Unaanza kuona tena picha nyingine, kumbe kuna njia ya mauti. Hii njia ya mauti ni nani anayeiratibu? Anayeiratibu manake yupo. Tunaanza kuona falme mbili hapo, kati ya falme ya nuru na falme ya giza. Manake kama kuna njia ya mauti, lakini pia yuko anayeokoa mtu kutoka kwenye mauti. Maana yake yupo pia anayesababisha mtu awe kwenye mauti. Haleluya. Wale natafakari ujumbe huu, nikaenda Mungu akanifunulia juu ya mambo ambayo yanatokea sasa hivi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ukiangalia kuna roho kubwa sana ambayo inazunguka, roho ya mauti. Hii madhabahu inatenda kazi kweli kweli sasa hivi. Watu wanakufa, watu wanajinyonga, watu wanauliwa, watu wanauawa. Mtoto anaua mama yake, mtoto anaua mzazi wake, iwe ni baba yake, ndugu anaua ndugu yake, rafiki anaua rafiki yake, ama binadamu kwa binadamu wanauana. Unaanza kuelewa ni nini hii? Manake falme ya giza inafanya kazi na roho ya mauti imeachiliwa, inatenda kazi duniani. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Wewe angalia tu, mtu tu ni mzima kabisa, unamuona anafanya shughuli zake, inawezekana ukapishana naye kabisa, lakini ndani yake kumbe kwenye mawazo yake amepanga kujiua. Kumbe ndani yake ameamua kabisa kwamba leo mimi simalizi siku ya leo, lazima leo nijiue. Ni nini? Iko roho ya mauti inayotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Jioni ya leo ambapo tunatafakari ujumbe huu unaosema njia za kutoka mautini, tuko mahali hapa ili Mungu akufunulie yale yanayoendelea, na kama yapo yanayoendelea, manake Mungu anauleta ujumbe huu pia jioni ya leo kwako uelewe. Iko hatari sana kwenye ulimwengu wa roho, na ziko roho ambazo zimeachiliwa, zinatenda kazi, zinaingia kwa mtu ama zinaingia kwa wanadamu, na ndipo ambapo zinampa mawazo ya kujimaliza ama mawazo ya kuua. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo unakutana na habari moja ya ndugu wawili waliozaliwa na baba mmoja. Unakutana na habari ya Kaini na Habili. Hawa walikuwa ni ndugu. Kila mmoja alikuwa na shughuli zake za kufanya. Biblia inatuambia Habili alikuwa ni mfugaji, lakini Biblia inatuambia Kaini alikuwa ni mkulima. Yalifika majira ya wao kupeleka sadaka mbele za Bwana. Biblia inatuambia kwamba Kaini alitoa mazao, lakini pia Habili aliweza kutoa mifugo, sehemu ya mifugo yake. Alitoa sadaka iliyonona, sadaka ambayo ilimpendeza Bwana. Biblia inatuambia kwamba Mungu akaweza kumtakabali. Biblia inasema kwamba Mungu akaikubali sadaka ya Habili. Alipoikubali, tunaona ndugu yake aliyezaliwa akajenga chuki. Kwa nini mwenzangu sala yake imekubaliwa? Kwa nini mwenzangu manake amefanya vizuri mbele za Mungu? Manake ikatengenezwa chuki iliyozaa wivu, iliyozaa roho ya mauti ndani ya mtu. Rabosi karabosanda. Leo jioni ya leo iko neema ambayo Mungu anakwenda kuifunulia kwako, na atakapokwenda kuomba liko jambo litakwenda kufanyika. Tunaona hawa ndugu, mmoja akaingiwa na mawazo. Mwanzo hakuwa na mawazo kabisa. Mwanzo maisha yaliendelea vizuri, lakini baada ya mwenzake tu Mungu kupendezwa naye kwa kila ambacho amekitolea, baada tu ya mwenzake Mungu kumbariki, ndipo ambapo huyu Kaini akapata wazo, akasema huyu lazima nimuue. Mawazo yakaingia, Mwanzo hakuwa na mawazo hayo. Kama hakuwa na mawazo hayo, nani aliyempa mawazo? Manako iko falme inayotenda kazi, nayo ni falme ya giza ambayo yenyewe inatoa mawazo mabaya ya kuweza kumaliza mwanadamu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo akaona njia hiyo tu ni kumuondoa huyu mtu. Manake nikimuondoa huyu mtu, pengine labda nitapata nafasi, pengine nitafanya vizuri zaidi. Unaanza kuona roho ya chuki ndio ambayo leo kwenye dunia leo ipo. Mtu anaweza kaa anajishughulisha vizuri, anafanya kazi zake vizuri, lakini wako wanadamu ambao wataingiwa na roho za mashetani kuhakikisha anataka kupoteza uhai wa mtu ili pengine amnyang'anye kila alicho nacho. Kupoteza uhai wa mtu bila jambo la msingi, yani kuua imekuwa ni kawaida sana. Haya mambo yalianza huko kwa kina Kaini na kina Habili. Kwa hiyo mtu akapata wazo akamuua ndugu yake. Ndio maana leo ukisikia mtoto kaua mzazi wake, kama kule Mbeya ilitokea tukio, mtoto akamchinja baba yake, na anasema nimechinja kuku. Yeye ni ndani mwangalie, nimechinja kuku. Yaani unaua binadamu alafu unasema nimechinja kuku. Anawaambia ingieni ndani muone nimechinja kuku. Maana yake roho ya Kaini inatenda kazi. Mtoto anaua baba yake, mtoto anaua mama yake, kisa mali, kisa sababu nyingi nyingi nyingi. Mtu anaua mpenzi wake, mtu anaua mke wake, mtu anaua mtoto wake. Sababu nyingi ambazo adui anaziweka ndani ya mtu na kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mungu akaniambia kwenye maisha ambayo tunaishi, mtu sio salama sana kama hauna Kristo. Mtu sio salama sana kama unaishi maisha ya kujichanganya, kwa sababu aliye karibu yako huyo huyo ndiye atakaweza kufanyika kuwa silaha ya kuweza kukumaliza. Anayeitwa mke wako, anayeitwa mume wako, huyo huyo adui anaweza akamtumia mawazo yakaingia tu ndani akafanya jambo la ajabu sana. Tumeona mazingira ama matukio yanaripotiwa kwenye taarifa tofauti tofauti. Mtu anaweza akalala, kumbe mwenzake amempangia baa, anachemsha hata maji, anawasha kama ni hita, anaweka jiko pale, wewe umekoroma, maji yanatokota, alafu mtu anamwagiwa kabisa. Kwa nini? Hizi ni roho ambazo zinaachiliwa. Mtu anapata ujasiri ambao haupo, lakini anapata na kuanza kutenda. Halo. Kwa yako matukio ambayo yanafanyika na yanayoendelea duniani yanatendeka, ambayo tunahitaji neema ya Bwana. Ndipo ambapo Kaini alipomuua ndugu yake, Mungu anauliza yuko wapi ndugu yako? Sio kwamba Mungu alikuwa hajui, Mungu alikuwa anaona kabisa kilichoendelea na kilichotendeka, lakini anamuuliza yuko wapi ndugu yako? Anasema kwani mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu? Hana majibu, na anajua ameua, na ana ujasiri kweli kweli. Mungu anasema nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Kumbe damu ina uhai, damu inalia, damu ina uhai, damu inalia, damu inatengeneza mashitaka mbele za Mungu ya kwamba nimeuawa. Ile nafsi ya mtu, damu ina uhai, imebeba uhai, inakuwa inalia mbele za Mungu. Ndipo ambapo Mungu huwa anauliza hata leo, iko wapi? Yuko wapi ndugu yako? Dunia imeadvance kwa mambo mbalimbali ambayo ni kama ya kawaida. Njia za kutoka mauti zina Bwana. Usipokuwa na Bwana, manake ni hatari sana sana. Aliye wa karibu wako ndiye anayekupangia baya. Huyo mtoto kaa naye kutoka upande sawa, spika toka. Ndugu yako mwenyewe ndiye anayekupangia baya. Mpenzi wako mwenyewe ndiye anayekupangia baya. Kwa hiyo anayekupangia baya, manake kuna roho iliyoingia ndani, na hiyo roho ndani ina nguvu inayosababisha atende jambo baya ama awaze mabaya juu yako.
Kwa hiyo ni dunia ambayo tuko, kama hauna Mungu na Mungu kuwa mlinzi, manake mwanadamu wewe huko kwenye hatari, huko kwenye hatari, huko kwenye hatari. Unayemwita bebi huyo huyo anaweza akasababisha uhai wako ukawa ni mfupi sana. Unayemwita hani huyo huyo anaweza akaingiwa akapanga mauaji kwako. Unayemwita mjomba huyo huyo anaweza akageuka. Unayemwita mwanangu huyo huyo anaweza akaingiwa na shetani akatumika kama silaha. Unayemwita rafiki, besi, shoga huyo huyo anaweza akapanga ubaya juu yako. Unaanza kuona maisha haya sio salama zaidi, lakini ukiwa na Yesu ni salama zaidi, kwa sababu Bwana ukiwa naye atayanyoosha mapito yako. Hautokwenda kwenye njia inayoelekea kwenye mauti. Kumbe iko njia ambayo inampeleka mtu kwenye uzima, lakini pia iko njia ambayo inampeleka mtu kwenye mauti. Lazima uchague njia ipi ambayo unataka kuiendea ili uweze kuwa salama. Nikakwambia sasa hivi ukiingia kwenye mtandao kila siku matukio yanaripotiwa. Mimi jana nimeona mawili, jinyonga, ameuawa. Ni vitu ambavyo vinaendelea. Yaani leo ukiingia unashangaa kuna nini? Tulikuwa tunayasikia huko mbali Dar es Salaam, lakini leo Geita pia yapo. Unajiuliza ni nini hiki tunaendelea? Mtu anachukua mtoto wake, kama hapa tu juzi tokea, anachukua mtoto wake piga chini. Yaani unachukua mtoto wako mwenyewe unanyanyua, piga mtu mzima, piga chini, mtoto anafariki. Ujasiri gani mwanadamu anaofanya, anaopata wa kuua? Leo yani ni bora ukakutana na simba, simba anaweza akakusamehe, lakini sio kukutana na mwanadamu aliyepanga ubaya juu ya mtu. Mwanadamu anapodhamiria baya, manake ni lazima alitimize, kwa sababu kuna nguvu inayotenda kazi na kumpa maarifa. Lakini ukikutana na mnyama, hata kama alipanga jambo, lakini akikukosa kosa, manake anaweza akailisha akaondoka. Lakini sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuwinda. Leo uko wapi, anakuwinda hata kama ni mwaka mzima, kila alichokikusudia, kwa sababu ndani yake kuna nguvu inayosababisha itende, itapelekea hivyo. Moyo wa mtu ni siri, hujui anachokuwazia, hujui ni kichaka. Atakuita kabisa kwa uzuri, atakutengenezea mazingira, lakini ndani ya mazingira hayo amepanga jambo baya ndani yake. Kwa hiyo unaweza kuona hatuko salama, lakini salama ni kuwa na Mungu. Salama ni kuwa na Mungu. Njia ya kwenda mautini, njia ya kwenda kwenye uzima. Biblia inatuambia hapa njia za kutoka mautini, yani manake njia ya kutoka mautini. Yani kama uko kwenye njia inayoelekea kwenye mauti, manake anayeweza kukutoa kwenye njia hiyo manake ni Bwana peke yake. Manake ndiye anayeweza kutupigania vita hata ambavyo hatuviolewi. Manake kuna wakati una maadui wanapanga ubaya wala huwaelewi, lakini Mungu anasimama juu yako, anakutetea bila kujua kwamba kuna uharibifu uliopangwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anasimama kupigana hiyo vita badala ya wewe. Kuna wakati mtu anapangwa kabisa kwamba huyu anasafiri, anasafiri sawa siku fulani, sawa, tunapanga tukio la ubaya juu ya safari yake, tunapanga tukio la mauaji kwenye safari yake, gari itadondoka, atakufa yeye tu, kwa sababu amekusudiwa huyo mtu. Alafu kwa sababu una Bwana unashangaa moyo unakataa. Ama Mungu anaamua kutengeneza tukio jingine itakayosababisha wewe usiende. Unashangaa kabisa, ilikuwa unatakiwa uondoke, lakini pengine ulikuwa unategemea nauli ya kutumia mtu, alafu unashangaa majira ama siku imefika huyo mtu hapatikani. Manake Mungu anatengeneza tukio la kuahirisha safari bila wewe kuelewa. Alafu wakati unaongea na huyo mtu, wakati amepatikana, unaanza tu labda kufoka au kufanyaje, kumbe ni mazingira. Mungu anakuambia yani basi kuna jambo lilinipata hapa, yani nilikuta niko polini, nilijua nitafika mapema, lakini kashangaa tumepata pengine gari lilipata hitilafu, Nikashindwa kufika mapema. Kumbe ule muda Mungu ndio anacheza kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kukuepusha wewe usisafiri ili usafiri siku nyingine, kwa sababu majira ya ubaya huwa yanaandikwa tarehe na siku na muda, ya kwamba ikifika muda fulani, tarehe fulani, ubaya ulioamriwa kwenye madhabahu za giza lazima tukio lile litokee. Kwa hiyo Mungu anacheza na muda na nyakati ili kukuepusha wewe ambaye ni mwana wa Mungu bila wewe kujua. Ndio maana Biblia inatuambia tushukuru kwa kila jambo. Unapoona jambo fulani limeshindikana, usikimbie kulaumu. Kumbe kwenye hilo jambo kushindikana, Mungu ameingilia kati ili kukuepusha wewe. Haya mambo ni mpaka uwe rohoni uweze kuelewa. Kwa hiyo mazingira ya ubaya yako kwenye namna tofauti sana, namna tofauti sana. Hebu angalia leo ilivyo. Mtu anakupangia ubaya ila anaona akupateje. Maana yake ili akupate, mtu anamlipa, mtu anamwambia nenda ukae mpenzi wake, tumia gharama yoyote anayoitaka, hakikisha umempata. Fikiria hiyo. Halafu huna Mungu, umekaa hivyo. Kama ni binti unataka mwanaume akukuoa. Kama ni mkaka unataka binti wa kukuoa. Haya mambo yametokea. Muulize Samsoni kwa Delila. Muulize. Wafilisti wanapanga tumuue Samsoni, tujue asili ya nguvu yake, tumuangamize. Tumejaribu kwa kila namna, lakini anatuzidi nguvu, anatupiga huyu mtu, manake ana nguvu. Tufanye nini ili tumpate? Tufanye nini? Tufanye nini ili tumpate Samson? Watu wanakaa kikao ili tumpate, ni rahisi sana. Tutumie mwanamke, itakuwa ni rahisi. Delila kwa namna yote, kwa namna yote ile, kwa gharama yote ile, fanya kinachowezekana. Wewe ni mwanamke, kwa sababu mwanaume ni dhaifu kwa mwanamke. Kwa hiyo linalowezekana lolote fanya. Delila alikuwa ni kahaba. Kama ni kahaba, alikuwa na maarifa ya kumtega mwanaume. Kama ni macho, anajua kuyazungusha mwanaume, ukiangalia unalegea mwenyewe tu. Kama ni wanja, anajua kuupaka. Kama ni lipstiki, sijui anajua kuipaka. Kama ni sijui ni nini ile mnavyopigaga lipu ukuta nani sura ile, sijui ni kupiga lipu, yani unapiga lipu, unafukia fukia mabonde. Alikuwa anajua inaitwaje? Ile makeup. Unapiga unakapiga lipu kauso ili utudanganye. Ndio maana wazee wa zamani wakasema ukitaka kuchagua mke nenda asubuhi kwao, ile anaamka ili ujue yuko vipi. Sababu ukikutana naye huku barabarani utadanganyika tu, amepiga kitu fulani hivi. Kwa hiyo Delila alikuwa anajua mikogo yote. Akitembea alikuwa anajua namna ya kutembea. Ukiangalia ndo maana unajua iko siri kitu kimoja. Dhaifu wa mwanaume pia uko kwenye macho. Hiyo imewekwa hiyo. Wanaume akiona tu hivi, akiona hivi hana Yesu, kuisha habari. Kuisha akiona tu hivi. Ndio maana leo dunia imeenda zaidi. Sijawahi kuona Mchina katengeneza matako kwa ajili ya mwanaume ili aongeze. Sijawahi kuona. Na sijawahi kusikia. Kama ipo basi utanisaidia kuniambia leo kwamba mchungaji, hiyo pia yenyewe ipo. Ila hivi vitu vinaachiliwa kwa wanawake. Kwa nini? Anayetafutwa ni mwanaume anguke na anayetumiwa na adui shetani sana mwanamke. Anatengeneza. Mtu yuko kama mimi, ukimwangalia ni kama tu, yani yuko kawaida kama mchungaji hivi, ukiniangalia hivyo hivyo unavyojua. Lakini mzee anaenda anajifungia huko ndani. Akitoka mzee unaweza ukasema sijui ni nini hiyo. Haya mambo yalikuwepo. Delila naye alikuwa na namna ya kwake ili amkamate Samson. Lakini amkamate Samson hakuwa na true love, nani? Delila hakuwa na true love. Hakuna. Ilikuwa ni fake. Ili atimize, manake kaahidiwa kulipwa. Nyuma anajua kabisa kuna jambo linakwenda kufanyika juu ya huyo mtu. Jambo ambalo sio jema, jambo ambalo ni baya. Watu wanataka walipe kisasi.
Kisasi. Wewe unajiona unatembea, kumbe kuna watu wanatafuta walipe kisasi. Ukiwa na Mungu manake utaishi salama. Njia ya kwenda mautini utaiepuka. Utajuaje unakwenda mautini? Wewe angalia kama hauna Mungu. Kama ni dada ukija ukatongozwa na mwanaume, kama mimi hapa mfano hapa ni mume wa mtu, nakuja nakwambia wewe nakulavu, kope zako nikiziangalia nachanganyikiwa. Kwa nini nisichanganyikiwe kwenye kope za mke wangu, nije nichanganyikiwe kwenye kope zako? Naona chekelea. Yaani bana waume unajua wadada hao, unajua ukipata mume wa mtu unajua wanajua kulea bwana. Achana vijana vijana hivi. Tena mambaba anajua kulea bwana, unadeka. Deka kwenye kifua cha huyo mbaba wa mtu. Deka deka mwanangu. Deka deka, lakini hiyo ni njia ya mauti. Deka tu. Watakutoa roho. Hadi wanajua kulea, wanajua kulea. Vijana hivi bwana, Serengeti Boys hivi bwana. Kwa chama unalipata libaba linajua kulea bwana, unadeka. Deka kwa mume wa mtu. Deka, deka. Ila njia ya mauti. Hiyo ni njia ya mauti. Deka. Kwa hiyo usipokuwa na Yesu unaingia kwenye njia ya mauti bila kujua. Wewe unachukua mume wa mtu unafikiri utakuwa salama. Watu wanasema mke wa mtu sumu, hata mume wa mtu sumu. Eti wewe utakunywa maziwa, wewe jaribu. Kwa hiyo unaingia vile, adui anasema Yesu acha nipeleke kwenye njia ya mauti, ndio namtaka huyu. Anaingia. Mama kweli utadeka. Kama ni gari utajengewa, si nyumba utanunuliwa na nini, deka deka. Mwenyewe sasa anajua. Adui amekupangia njia ya mauti, anasema acha adekedeke, ale yale kidogo bata ili tumpumbaze. Alafu tunamtengenezea tukio la kumaliza mbele. Bwana pesa sana. Anatumwa mtu sasa baada ya kugundulika wewe unatembea na nani, anatumwa mtu anasema hakikisha umempata. Kama ni kijana, hakikisha umempata kwa namna yote. Hakikisha umempata kwa namna yote na kulipa, hakikisha umempata. Bwana Yesu sana. Unacheza na fedha. Fedha ndio ambayo ilimfanya Yuda amsaliti, Yuda Iskarioti amsaliti Yesu. Fedha inashawishi mama. Fedha, hey. Unakutana na mtu aliyetumwa, aliyeagizwa, mwenye roho ya kishetani, ana fedha ya kutosha. Nakwambia eleweka. Na siku hizi mna misemo, yani unajua siku hizi bwana hata usumbuki sana. Oh, sijui nililala nikakuota. Oh, sijui nikikuonaga hivi. Yani mtu anasema tu bwana nimekuelewa. Nimekuelewa. Elewa hapo. Na akisema amekuelewa hata binti hujajibu, unashangaa anatoa simu. Manake akichukua simu binti akaandika namba kasha na yeye kakuelewa. Sasa kilichobaki hapo mmeshaelewana, kwani kuna nini tena? Twende mama, twende mama. Twende twende. Kumbe imepangwa mauti ndani yako. Jamaa anasema tayari nishamkamata huyu, nimemuingiza kwenye 18. Nenda kamaliza, hakikisha umenyonga, hakikisha umeua kabisa. Kwa nini? Kama ungekuwa na Yesu ungeelewa kabisa mimi sistahili kufanya haya matendo. Kama ni habari za kuoa, nipate mke wa kwangu. Kama ni habari za kuolewa, nipate mme wa kwangu. Sasa mtu anakuwa kwenye njia zinazokwenda kwenye mauti kwa sababu hana Yesu, anakuwa hana hofu ya Mungu. Ndio maana leo jamii inahangaika, matukio ni mengi kwa sababu watu hawana hofu ya Mungu. Hawana hofu ya Mungu. Na shetani ameenda mbali sana, sio tu washirika, hata sisi watumishi wa Mungu. Hiyo roho imeingia kwa watu wengine, watumishi wa Mungu. Ndio anahubiri kama mimi hapa. Na yule anapepesa pepesa macho, tunaangalia kuna kanani leo kapi hapa kimeingia. Unaangalia angalia pale kama unamenyani, unafanya kama unashusha hivi. Yaani kama vile uoni, kumbe unatikisa. Unaangalia.
Roho yani roho ya hivyo mpaka kwenye madhabahu, mpaka kwa watumishi imeingia. Inatafuna kazi, inaharibu kazi ya Mungu. Kwa sababu shetani kazi yake ni kuharibu tu yeye, ni kuharibu, imeingia. Shakaona nakwambia baada ya ibada tuonane. Nakwambia kesho uje ofisini, sawa? Sawa, Kuna deliverance natakiwa nikufanyie. Bwana pesa sana. Mwambie jirani yako kuna deliverance. Deliverance yake. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kuna deliverance takiwa ufanyiwe. Kwa hiyo njoo ofisini nikufanyie deliverance. Sasa ukiambiwa na mtumishi wa Mungu kuna deliverance, unafanyaje tena? Na wewe unaingia pale. Deliverance sio deliverance tena. Maombi ya ukombozi sio ya ukombozi tena. Mambo yako ya ajabu vibaya. Leo mpaka kuna chupi za upako. Chupi ya upako. Sijawahi kuiona kwenye Biblia hii. Mwambie ingia mwanangu, nataka nikupe chupi ya upako. Hiyo ndio deliverance. Vaa hapo na kuona mtumishi wa Mungu, vaa hapo. Unategemea kuna nini sasa pale? Ukitoka humo, ile maana ile deliverance hakuna lolote. Yanafanyika mambo mengine. Uharibifu upo ambao unaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu matendo yako pia unayoyatenda, kwa sababu shetani anapoingia ndani, yale matendo unayoyatenda yanapelekea kutengeneza hatima iliyo mbaya kwenye maisha ya mtu. Mbaya sana sana. Mbaya kuzidi maelezo. Mbaya kuzidi maelezo. Sasa leo ukiangalia kwenye dunia, matukio ni mengi yanaendelea, mauaji. Roho ya mauti imeachiliwa. Njia ya mauti, mtu yuko kwenye njia ya mauti lakini haelewi. Lakini ndio matukio ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa mwana Mungu, ili uwe salama, utoke kwenye njia hii ya mauti, manake ni lazima ukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. La sivyo unaweza ukaingia kanisani lakini njia ya mauti iko ndani ya mtu. Unaweza ukasali lakini njia ya mauti iko ndani yako. Manake matendo yako yanamfanya shetani ampe nafasi. Na hayo hayo matendo yako yatatengeneza chuki kwa watu wengine. Na akitengeneza chuki kwa watu wengine, maana yake watatengeneza ama watapata mawazo ya kuhakikisha namna gani huyu mtu tunamaliza. Namna gani tunamaliza. Sione mtu anakuwa kichaa, chizi anavua tu, nyuma yake kuna tukio, hawezi akawa chizi hivi. Maana yake wamemtengeneza kwa level hiyo. Mwingine anaweza kukwambia mimi nitahakikisha wewe unapata mateso hapa duniani, kabla ya kufa utateseka vibaya mno. Vibaya mno. Nikamwona kijana mmoja ambaye tulikuwa tunaishi mtaa mmoja. Alikuwa na tabia ya kuiba. Maana yake ni nini? Hakuna Yesu ndani. Adui kaingia ndani, katengeneza tabia za kuiba. Yeye anaenda anadokoa kwenye nyumba za watu, anadokoa. Alienda kuiba mahali ambapo wenyewe ni wataalamu. Wakamseti. Alichanganyikiwa. Yeye panapoitwa pamepambazuka, lile jua limetoka. Alikuwa anabeba mfuko kubwa, anaweka mawe. Akishaweka mawe ndo anajitwika. Kutwa nzima anazunguka hivyo. Sio ni mawe, bonge anabeba. Yaani kutwa nzima ni hivyo. Anaongea tu maneno ya ovyo lakini anabeba lile. Na lile halishushi mpaka jua linapozama. Manake analala sehemu ndio atalishusha. Asubuhi anazunguka nalo hivyo hivyo. Kwa nini? Alikuwa kwenye njia ambayo inampeleka kwenye mauti. Sasa pengine aliambiwa ili atoke kwenye hiyo njia ya kusikia.
Sasa ikampelekea kuwa hivyo kwenye maisha yake. Yako magonjwa mengine yameachiliwa juu ya mtu, yanamsumbua, kumbe imesababisha na yeye mwenyewe kutokuwa kwenye njia iliyo sahihi. Sasa njia ambayo sio sahihi inampelekea mtu kuingia kwenye matatizo. Ili leo upate uhuru wa kimaisha, ili leo usisumbuke, usipite kwenye mateso, ni lazima uamue kuchagua njia iliyo sahihi. Samsoni akajikuta yuko mikononi mwa Delila. Umeelewa vizuri? Na hawa wabaya wa Samsoni walijua kabisa kama sisi tumefeli, tukimtumia mwanamke Samsoni tumempata, atachenga, lakini mwisho wa siku tumempata, tutampata. Adui pia huwa wanaangalia namna gani wakumalize, nini unapenda, unapenda kuwa wapi, wanaangalia hivyo. Samsoni akajifanya mjanja, akadanganya mara ya kwanza, mara ya ngapi, mara ya ngapi, akajikuta ametaja asili ya nguvu zake. Kumbe asili ya nguvu yetu ni Mungu. Asili ya Mungu inapotoka ndani yetu, adui anapata nafasi ya kutuangamiza, kwa sababu asili ya nguvu ya Mungu imetoka. Asili ya nguvu ya Mungu inapotoka ndani ya mtu, manake asili ya shetani ndio ambayo inaingia ndani ya mtu, inaweka makao. Manake ikiweka makao ile asili, inaanza kutengeneza tabia mbalimbali ndani ya mtu. Alikuwa sio mwizi, anakuwa mwizi. Alikuwa sio mlevi, anakuwa mlevi. Sio mvuta bangi, anavuta bangi. Halewi, analewa. Havuti sigara, anavuta. Sio hivi, anakuwa hivi. Sio mwanga, anakuwa mwanga. Sio nini. Yani kwa sababu kuna nguvu ambayo imeingia ndani ambayo sio ya Baba. Kwa hiyo kumbe asili ya nguvu za Mungu zinapoondoka ndani, ndiko ambako mtu anakuwa amekaribisha uvamizi wa shetani uingie na mtawale na utende mabaya ndani yake, usababishe hata kupotea hatima ya mtu. Umeelewa vizuri? Adam na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden, kimsingi asili ya nguvu ya Mungu ilikuwa ndani, lakini nyoka alipomdanganya mwanamke huyu na aliposikiza maneno akala lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, manake asili ya Mungu ndani yake ikatoka, ikaingia asili ya shetani. Na ndio maana hata alipoenda kumwambia mme wake, kwa sababu tayari kuna nguvu inayotenda kazi, mwanaume aliposikia, unacheza umebanwa kwenye engo na bebi. Biblia mambo mengine yaandika. Yaandika. Kuna engo kibano utoki. Hey, andika hapa Biblia. Unafikiri ingeandika lingekuwa ni kitabu, si unalifunuaje kwa mfano? Mtu akabananishwa. Mtu mzima nikiongea unanielewa. Sasa Adamu anatokaza. Na yeye akasikiliza akafanya vile vile ambavyo mke wake anamwambia, maana na yeye utukufu wa Mungu, asili ya Mungu ikatoka ndani. Na Biblia inatuambia kwamba ilivyotoka wakajitambua mfano wako watupu, wakatengeneza mavazi ya kwao ya asili, wakaweka majani, wakajificha. Mungu akarudi, alikuwa na kawaida ya kuzungumza nao. Unaanza kuwauliza mko wapi? Wanasema tumejificha. Kwa nini tumejificha? Tuko uchi. Kwa nini mko uchi? Maana asili ile nguvu Mungu haiko. Sasa imeingia asili nyingine, imewapa kujijua wako uchi, wakatengeneza mavazi. Kama ni msomaji wa Biblia, hausomagi kama gazeti, utakuwa unanielewa. Mungu alipowaona wametengeneza mavazi ya kwao, mavazi ya kwao, Mungu akawaona wako uchi. Yani fashion ya kwanza ya mavazi aliyoitengeneza mwanadamu aliyepewa utashi na Mungu, Mungu aliikataa, akasema haya mavazi yanakuacha uchi. Haya mavazi yanawaacha uchi. Sasa kabla hajaondoka kwenye bustani ya Eden, kabla hajawafukuza kuwaondoa, ukisoma Biblia, Mungu aliwatengenezea mavazi mengine ya ngozi, maana yake akauawa mnyama. Mungu akatengeneza mavazi ya ngozi, mavazi yanayoweza kuwastiri, mavazi yanaweza kuwasili, akawatengenezea. Maana yake hawa wakitoka wako uchi ni shida.
Shetani huwa anagusa pale pale. Alipoona mavazi waliotengenezewa hayawasili, Mungu akatengenezea fashion nyingine ambayo inawasili. Ndio maana dunia ya leo shetani anarudi kwenye yale mavazi waliotengeneza Adam na mke wake ambayo yanaweka uchi. Ndio maana leo mimi sishangai kumuona mtu anatembea uchi, kwa sababu lile vazi la Adam ambalo Mungu alilikataa ndio ambalo ameliendea tena, halina utukufu mbele za Mungu. Na leo haya mambo yameruhusiwa makanisani. Tutapataje kupona kama tusipoujali wokovu? Manake leo mtu akitembea uchi, mimi sioni shaka, kwa sababu huyu mtu kachagua yale mavazi yaliyokataliwa na Bwana, ambayo aliyakataa kwenye bustani ya Eden, aliyakataa akawapa mavazi mengine. Oh, wamenibaka, wamenibaka. Mwangalie alivyovaa. Kwa hiyo ulitaka kufanyaje? Wewe mwenyewe uko hivyo, huna Mungu ndani, alafu umepita kwenye genge la wahuni wako pale, wamekula viroba vyao, wamekula bangi zao, wamekula madawa ya kulevya, alafu unakatiza supu ziko nje. Kwa nini wasipite na wewe? Nazungumza kwa uchungu. Lazima watafanya, wale ni wanaume wazima, wanahisia, kwa sababu wataona wanafanya. Tembea, wakikubaka ni matokeo ya vile ulivyo, vile ulivyo, vile ulivyo unavyoishi. Utapata ninja mwenye tabia kama za kwako, vile vile ulivyo, vile vile ulivyo. Hii injili aga itakwi, lakini ndio hiyo hiyo. Mungu alikataa asili ya kwanza ya mavazi ambayo mwanadamu aliyetengeneza, akasema hapana, hii pamoja na kwamba mmenikosea, lakini wakati nawaondoa kwenye bustani ya Eden, sitaki muondoke mko uchi wanangu, na watengenezea mavazi. Maana yake mtakapovaa mavazi mengine ama mtakapoendelea kutoa fasheni zingine kama wanadamu ambao nimeweka ndani maarifa ya kufanya chochote, maana yake example ni hii kwamba mavazi yanayotakiwa ni haya. Dunia imeenda mbali sana, imeenda mbali sana. Yaani imeenda mbali, huwezi kuelewa, lakini dunia imeenda mbali sana. Imeenda mbali. Watu wanacheza nini ambacho kinaweza kikamfanya mwanadamu adondoke kwenye dhambi? Nani anayeweza kumdondosha mwanadamu kwenye dhambi? Na huyo ukiangalia kwenye Biblia, adui alimtumia shetani, alimtumia mwanamke. Na leo ukiangalia dunia inavyokwenda, amewekeza sana nguvu kwa wanawake. Wanawake sana. Wanawake, nazungumza ukweli. Kama kuna dhambi zingine ambazo zinatendwa ni kumtendesha mtu dhambi kwa sababu ya vile ulivyo. Mtu unamkuta yani mimi nitazungumza ukweli, Mungu nazungumza ukweli. Mtu anichukia afanyaje, it's okay. Lakini nitasema ukweli ambao Mungu ameweka ndani. Nitasema ukweli tu. Unakuta mtu Mungu kamuumba hivyo hivyo alivyo, maziwa yako kawaida madogo, eti anaenda kufanya ili yawe makubwa. Unakuta yuko hivi, hakuwa hivyo, yani makubwa. Hapo anavaa, kuna mtindo wanasema katanyonyo, yanatunishwa hapa, yanatokezea hapa nje, yanatokezea hapa nje ili weji. Yaani ni kama bucha, mapaja yametundikwa hapo steki steki, yani unaonyeshewa. Wewe umeolewa. Wewe umeolewa. Mwili huo ni haki. Biblia imesema mwili huo ni kwa ajili ya mume wako, mwili huo ni kwa ajili ya mke wako. Sasa wewe unanikatia nyonyo mimi ili weje? Yanatokezea hivi kwenye nguo. Na mafundi siku hizi kwa kweli, yeah. Yaani kanapigwa hapa ili atokezee na betuliwe hivi katanyonyo tap, inakuwa hivi nje. Wewe fikiria wewe ni mchungaji, mtu kakubetulia matiti anakuja, baba niombee, mimi mwanaume nimekamilika.
Mtu kakubetulia hivi, unaona hivi. Yaani kuna wakati mwingine mtu unaomba unafanya hivi, Baba, hii dunia hii naweka tu mkono niangalie huku, hii dunia hii ilivyo. Una hisia. Na hapo ndio majaribu yalipo, una hisia. Ndio maana hata upadi, lili mtu awe upadi, zoezi la kwanza kabla hujaenda unapimwa, wewe ni mwanaume kweli? Ndio, ni mwanaume. Yaani unapimwa umekamilika, wanakutesi, hauendi tu uko ovyo ovyo viungo. Utakutana na matimbwili huko, mazoezi mpaka ufuzu. Sasa mtu anakuvalia, unafikiri unafanyaje? Niombee baba. Ukiangalia unasema wala mama yangu, unaomba. Unapona kweli hapo? Unaomba hivyo. Na mwingine kumbe ndio kaingiwa na mawazo ya kukudondosha. Anakwambia baba halo, na sauti anakulembulia, halo mwanangu, uko wapi? Ah, niko ofisini mwanangu. Okay. Baba uko peke yako, nakuletea zawadi. Anakuja amekupigia mitego hiyo. Nyonyo ziko hapa. Chapa zimetokezea. Wanja ukiwaangalia amepiga lipu ya kutosha. Ukiangalia alivyovaa mguu, kuna watu wameumbika. Mguu hivyo yani ye. Ukifika pale unasema hey Yesu. Pale mtu mzima anaanza kukulegezea macho, utaelewa tu somo kwamba hapa mchungaji hakuna maombi, kimbia kama za Yusufu. Vinginevyo utajikuta umedondoka. Tujiulize, hivi umeolewa, unaweka tega nyonyo, unamtega nani? Unamtega nani? Unatembea kabisa huko nje, huko nje watu wakikufuata kukuomba namba, watu kukutongoza, utasema kwamba hawa watu wanakukosea heshima. Vijana mtaani kwako hapo unapoishi wakikutongoza, unasema wanakukosea heshima, hawajui mke wa mtu. Sababu unatangaza. Wewe hivyo si unatangaza. Kwa lazima waje. Sijui ifikie mahali tuelewe. Kuna mambo kwa ajili ya mume wako. Piga mule mkiwa ndani, piga tega nyonyo yako huko na mume wako. Jiachie pale. Baba yuko pale sebleni nini nini. Jiachie, piga mavazi yako. Uwe na mavazi kwa ajili ya mume wako. Sasa unavaa mavazi ya mume wako ndani kufanya hayo mambo ili mambo mengine yaendelee, wewe unayaleta nje. Mtumishi wa Mungu anaweza akasimama hapa, amekuja na ujumbe kabisa na upako ambao Bwana amempa. Akifika hapa anakuta binti amekaa mapaja kwenye, anasema astaghfirullah. Hata mke wangu hayuko hivi. Sasa yani ujumbe unahama, unakuwa unaona Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe nyingi, ameshahama. Amehama. Ni binadamu kama wewe. Binadamu kama wewe. Kwa hiyo njia ya kwenda mautini ni kubwa mno. Njia ya kwenda uzimani ni nyembamba, na wengi hawataki kuiendea. Na leo watumishi wa Mungu wameamua waende vile ambavyo washirika wanataka, ili kanisa liwe kubwa. Wanaenda vile wanavyotaka. Wafanyaje? Hataki kusema kweli, takosa washirika. Hivi jamani, tuulizane, unavaa nguo inayokuonyesha maumbo yako ili iweje? Mimi ni mwanaume, naongea kwa niaba ya wanaume, ili iweje? Wewe ni mke wa mtu, ili iweje? Nani unamuonyesha? Unatengeneza matatizo mwenyewe. Vaa basi kwa utukufu wa Bwana. Ukienda kahaba anakubinua na kuambia angalia, angalia, angalia. Amekuvalia mpaka hapa, angalia. Yuko hivi.
Angalia, manake anakutamanisha uingilike. Sasa wewe mke wa mtu unamtamanisha nani? Mtamanishe mume wako chumbani. Ongea maneno magumu, acha tu hivyo hivyo. Wako utukufu huku twende. Na wapenda Waislamu wanajifunika na nini, wajisiri. Watu wengine wanakuja makanisani hawaombi kabisa, ibada yao inamalizika kabisa, anahama. Anahama, anasema hii dunia hii. Hii dunia hii. Hii dunia hii Yesu. Hawezi kuomba tena. Udhaifu wa mwanaume kwenye macho. Kwenye macho. Wewe unafikiri Yusufu alikimbiaje? Maana aliona dalili hii naenda kumtenda Mungu dhambi. Akaamua kupiga mbio. Akakimbia. Huwezi elewa. Mimi nishai kukutana na kisanga kama cha Yusufu. Nikaitwa mahali. Oh, tuna bibeze, nikaenda. Njoo tupige picha. Kumbe ilikuwa mtego. Hapa ananitega mzee wa kanisa. Mabosali. Kama hapa mzee wa kanisa amekula target. Mfano kwa kijana hapa, mimi niwahi kuliwa target. Nikaenda saa 12:02. Bonge la ngome, unaingia ndani ndani huko, unaingia ndani. Nikafika pale. Nikamkuta mzee wa kanisa sebleni kwake, imesheheni kwa kweli, mashallah. Mwaka anafanya kazi vizuri na nini na nini, yuko pale. Kashangaa watoto wanaambiwa kwanza alivyovaa tu, nikasema hivi leo kuna usalama, mbona haya mavazi siyaelewi elewi. Kasikia watoto nendeni nje, nendeni mpate sijui nini nini, wakaenda ba. Mzee wa kanisa akaja, nilipokaa, mama, sofa umekalia huko, unanifuata kutafuta nini? Hiyo story anaijua mke wangu. Na wakati namuoa mimi nimwambiaga, mimi uzuri aga sifichi. Mimi nimwambiaga mazingira yote, huyu hivi anaijua. Na nikamwambiaga siku nafunga ndoa huyu nampelekea kadi huyu. Anaijua, yeye anamjua na yeye muongea. Kashangaa nashikwa mikono, nakumbuka. Hii mikono tena. Hii. Nakwambia vitu ambavyo vipo. Hizi mikono tena. Hii. Mama yangu. Kijana watu mdogo mdogo, yeye. Mama yangu. Shikwa mikono. Ananiuliza, aliniuliza, nakwambia ukweli kwa madhabahuni. Ushawahi kufanywa masaji? Masaji. Nikamwambia naonaga kwenye kideo. Naonaga kwenye video mama. Kwa hiyo leo nataka nikufanyie masaji. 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 Si nilikuja kupiga picha mama. Hii masaji tena na picha wapi na wapi? Ama usiogope mume wangu hayupo. Angalia, usiogope mume wangu hayupo. Mimi nimeenda kupiga picha. Mume wangu hayupo, usiogope. Twende chumbani. Nazungumza ukweli, twende chumbani. Mume wangu hayupo, watoto hayupo, unaogopa nini wewe? Unaogopa nini? Mke wa mtu, mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa. Hela ipo, unafanyaje? Hela ipo. Na wewe bado unga mwana. Umeitwa pale mzee. Mama kajiandaa kwa tukio, wewe umeenda kama mpiga picha. Unakutana na tukio jingine. Kilichokuja kwenye akili yangu pa. Nikasema huyu anataka kuniua na ukimwi. Mume wake anafanya kazi mgodini na nafasi kubwa. Anataka kuniua na ukimwi. Na kilichonisaidia kuna matukio ya watu kufa kwenye ukimwi kwenye familia. Anasema huyu anataka kuniua na ukimwi eh? Akasema hapa leo natokaje? Akaninyanyua, kuninyanyua ile ananivuta kuingia chumbani, mimi navuta kutoka nje. Alienda akanibana kwenye korido. Alikula kipepsi pale, nikatoka baruti. Nikasema huyu ananiua. Yaani nilikuwa naona ukimwi kabisa ndio huu hapa.
Nikiangalia ndugu zangu waliokufa, mtu amekondeana. Acha siku hizi kuna vidonge. Kipindi hicho mtu mwenye ukimwi mpaka anakuwa skeleton. Anatoa huruma na picha kama hizo. Akasema huyu ananiua huyu, mbio. Nikaenda nikasimama sehemu, nilikuwa na simu. Tuma jumbe za matusi na nikamwambia kabisa, kwa sababu hata mama alikuwa anamwambia, nikamwambia na mama anaenda kumwambia. Unaelewa vizuri? Haya mambo yapo. Ashumu sasa na mimi nakubali kwenda kufanyiwa masaji, naingia ndani masaji. Alafu umewaka na kukuta masaji, unafanyiwa masaji. Ana upanga hapo. Unakutana na ile ni Mkuria. Anakukatakata. Utaeleweka. Nikayea, nikiona hapo nimekoga nimeokoka, maana yake nisingekuwa nimeokoka usiniulize ambacho kingetokea. Nilikuwa nimeokoka. Nikakimbia. Huyo mtu yupo ni mpakani. Kwa hiyo njia ya mautini iko kwa uwanja mkubwa sana. Lakini hii njia bwana ni kama ina raha, ni raha ambayo inamdanganya mtu, inampeleka kwenye mauti. Inampeleka kwenye mauti. Inampeleka kwenye mauti kabisa. Sasa leo kitu cha msingi, kwa nini tunajifunza hivi? Nimekuambia kama unaingia kwenye mitandao hii, una smartphone hizi, unaangalia kuna mauaji makubwa yanaendelea kwenye nchi. Watu wanajiua, watu wanakunywa sumu, watu wamefanya hivi, watu wamefanya hivi. Visa ni vingi, kuna roho ya mauti. Nikakwambia hivi, unayeishi naye, unayelala naye, mke wako, mume wako, mtoto wako, nani yako, anaweza akageuka akakufanyia tukio ambalo litagharimu maisha yako. Sasa leo, jioni ya leo, tunataka tusimame hapa tumwambie Bwana kila njia ya mauti iliyoachiliwa, kwa sababu wewe ni Bwana unayeokoa, wewe ni Bwana unayekomboa. Ewe Bwana nisaidie. Mtego wote ulioandaliwa Bwana nisaidie. Mume wangu nisaidie, mke wangu nisaidie, asipate mawazo akatumiwa kama Delila, akatumiwa kama vile Hawa ama Eva alivyotumiwa. Manake iwe ni mume, iwe ni watoto, ama wewe mwenyewe. Adui anaweza asitumie mtu mwingine akakutumia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Eti umekosana tu na mtu kidogo tu, kidogo, eti anakujia mawazo, mimi hawanipendi kabisa hapa nyumbani, niende nikajiue. Juzi hapa Simba ilitoka si bila bila, si ilifungwa. Kuna mtu mmoja akajitundika eti kisa Simba imefungwa. Yaani akaenda kuchukua kijana watu, kachukua kamba, kajiweka, akaacha ujumbe, mimi najinyonga kwa sababu Simba imefungwa. Guna, kwa sababu hayo mambo hayajakufika, unaguna. Lakini ngoma likiingia lile limdudu lile, li shetani. Yaani unaenda kufanya kama vile unaenda kununua sijui ni nini dukani. Akajitundika, akaacha ujumbe kwamba Simba imefanya imefungwa, akajinyonga. Roho ya mauti. Simba mpira, yani watu wanacheza huko wanalipwa eti kafungwa. Ni kitanzi kajua. Ukifuatilia hii yako makafara ambayo yanatoka ili twende, lazima watu wajiue, timu iende na nini na nini. Hivi vitu vipo, mtu anajitundika ta kajua. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe anaweza asitumike mtu mwingine, ukashangaa jambo dogo tu unaenda, mawazo yanakuingia, unaenda ta ta ta. Vipo mawazo, msongo, mtu unayemwamini anakufanyia ndivyo sivyo. Unashangaa mama mmoja akaacha ujumbe kwa mume wake, ana watoto wawili, akasema basi mimi yatosha mume wangu, maana yake unaonitendea yatosha, acha nikuache na huyo mwanamke ambaye unamuona anafaa zaidi, ila naomba unitunzie wanangu. Akaandika ujumbe, akanywa sumu, akajiua yeye. Mwingine naye alijiua na watoto wake wote, akasema basi wewe endelea kuwa na maisha yako. Usipokuwa na Yesu ni rahisi kujiua kwa sababu ya mwanaume, ni rahisi kujiua kwa sababu ya mwanamke. Lakini ukiwa na Bwana Yesu, yeye anakuondoa kwenye njia ya mauti.
Anakupa uimara wa kushinda hicho kilichoko mbele yako. Huwezi ukajua kwa sababu ya mtu. Mimi nasemaga hii, usiseme kwamba mimi siwezi. Yaani hii unaiweza kwa sababu una Mungu. Kama una Mungu, my friend, ni rahisi. Ni rahisi kwa sababu sio wewe. Kinachokupeleka sio wewe, ni nguvu nyingine. Nyingine kabisa. Nyingine ni kama mwizi anakamatwa, anapigwa, anachomwa mpaka na moto. Ananusurika, anasema nimeacha. Lakini pamoja na kusema ameacha, amenusurika, amechoma kabisa, anarudi tena anaenda kuiba. Kwa nini? Sio yeye. Kuna nguvu inayotenda kazi ndani inayompelekea kufanya hivyo. Ndio maana nakwambia bila Mungu hauwezi ukashinda. Bila Mungu siwezi nikashinda, kwa sababu duniani leo adui yuko shetani ambaye anatushitaki asubuhi, mchana na jioni. Maanake kushinda kwako wewe ni kuwa na Mungu. Kufika mwisho na kumaliza hatima yako ni kuwa na Bwana. Zaidi ya yote maanake haiwezekani, lakini inawezekana ukiwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu sana. Aliyetufia msalabani ni mmoja tu, naye ni mwanaume Yesu. Yaani wewe Yesu alishakufia msalabani, eti unataka umfie msalabani mume wako, utamuokoa? Navyompenda siwezi nikaishi bila yeye. Mpaka mtu anazimia, anapepea, anapepea. Siwezi ishi bila yeye. Umezaliwa naye, umekutana naye duniani, yaani huwezi kuishi bila yeye kweli? Unahitajika neema ya ziada, kwa sababu ni mtu uliyekutana naye. Iko nguvu inayosababisha uwe hivyo ulivyo. Ndugu yangu, tuko kwenye kasi mbaya. Maana yangu kubwa ni hii: unayemuona wa karibu yako ndiye huyo huyo adui anaweza akamtumia. Ndio maana kuna wakati mwingine funga na kuwaombea watu walioko karibu yako. Usijiombee tu wewe, mwombee mume wako, mwambie Bwana, huyu ni mume ulionipa. Tumeona watu wamechinja wake zao, tumeona watu wamechinja waume zao, tumeona watu wameua watoto wao. Muombee Bwana, Bwana mlinde asiwe na mawazo mabaya. Binti, muombee mchumba wako, muombee mchumba wako, muombee, muombee, anaweza akatumika. Muombee. Kijana, muombee mwenzi wako, muombee. Ombea wazazi wako, ombea ndugu zako, ombea kaka zako, wanaweza wakatumika. Wanaweza wakatumika kwa namna yote. Hiyo ni kutoa kafara, anaweza wakatumika. Sasa jioni ya leo nataka tusimame hapa tumwambie Bwana juu ya wimbi ambalo linaendelea la mauaji, watu kujua, manake ni roho inayotenda kazi kabisa, imetawala. Umwambie Bwana niepushe, Bwana nilinde, njia inayokwenda kwenye mauti niondoe Bwana. Watu walioko upande wangu wasiwe sababu ya mimi kunifanya niende kwenye mauti. Bwana niwezeshe, nivushe, niende mahali. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Umwambie Bwana wasiingiliwe wakapata mawazo, wakasababisha jambo likatokea kwa ajili ya maisha yangu. Tumwambie Bwana jioni ya leo. Mtoto huyo huyo unawezekana hapo unalia leo, Baba nipatie mtoto, sina mtoto kwenye maisha yangu, nipatie mtoto. Unapata mtoto, unamlea kwa shida, ile mimba yenyewe inakusumbua. Wako wanawake akipata mimba inamsumbua, anatema vibaya mate, mara kichwani, mara kamecheza tumboni, mpaka na mwendo uoga unabadilika. Unajua mtu ukiwa kawaida mwanamke anatembea flat, lakini mahali hapo ngoma ikishakaa sawa, unaona mpaka anabinuka hivi, anaenda hivi, anahangaika kukaa, anahangaika. Mimi nakwambia ukweli, sinaona ni baba. Unajua anakaa kwa shida, yaani anahangaika kweli mpaka anajifungua. Alafu huyo huyo ambaye umehangaika naye miezi kadhaa anageuka, anakuja anakuwa. Ni hatari dunia leo. Tusiombe tu mafanikio, lakini pia tuombe hata ulinzi juu ya hawa watu wanaotuzunguka. Omba juu ya mume wako, omba juu ya mke wako anapokwenda makazini huko, mwambie Bwana mlinde, wasiinuke watesi wenye roho za Kaini ambao wakatengeneza matukio ya uhalifu, matukio ya mabaya juu ya mume wangu, matukio mabaya juu ya mke wangu, matukio mabaya juu ya wanangu. Maanake unamwambia Bwana.
Mungu akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Damu ya ndugu yako inanilia. Ziko damu ambazo zinalia bila sababu, zinalia bila sababu. Watu wametoa mimba, toa mimba, toa mimba, toa mimba, damu inalia. Kwa hiyo tumwambie Bwana atusaidie ili tuombe. Simama kwa miguu yako, twende tumwambie Bwana. Ria, omboleza mbele za Bwana, umwambie Bwana nisaidie, kwa sababu bila Bwana raho saka haiwezekani. Lakini ikiwa na Bwana Mungu anatusaidia, tunavuka salama. Simama hapo, tumwambie Bwana Mungu akusaidie. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, Mungu atusaidie, sababu ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, Baba asante. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu. Toa viti hivyo, mwambie Bwana, tumwambie Bwana kwa dakika hizi chache, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana. Jioni ya leo tumwambie Bwana, Bwana ndiye anaweza. Tumwambie Bwana, tumwambie Bwana ni mkuu. Maanisha kabisa utapokwenda kuomba maombi haya, maanisha, mwambie Bwana kwa kumaanisha, mwambie Bwana kwa kumaanisha. Unapokwenda kufanya maombi haya, mwambie Bwana kwa kumaanisha, mwambie Bwana kwa kumaanisha, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kwa kumaanisha. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba rehema, nikiomba utakaso kwenye kila kitu ambacho nimekitenda Bwana, ambacho Bwana kinasababisha niwe mkosefu mbele zako. Ninaomba rehema, naomba utakaso. Twende mbele za Mungu sasa. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Omba sasa, asante kwa ukuu wako na matendo yako. Ninakuja jioni ya leo Bwana kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania Bwana. Ninakuja jioni ya leo Bwana kwa ajili ya mauaji yanayoendelea Bwana. Ninakuja jioni ya leo Bwana, roho ya mauti imetanda Bwana, njia iendayo kwenye mauti Bwana iko imetanda Bwana. Lakini Bwana nakusihi kwa sababu wewe ni Mungu uokoaye, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka. Baba nakusihi, chochote kilichoachiliwa, roho hizo Bwana zilizoachiliwa, zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho Bwana, Baba nasababisha roho hizo zilizoachiliwa, watu kujinyonga, watu kuuawa Bwana, ninaachilia neema yako Bwana. Randa bosa ndabosika, babosa karabosika, rinda bosa karabosika, rinda bosaka, kila madhabahu ya uharibifu iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho iliyotenda kazi Bwana, Baba nakusihi, Baba nakusihi, Baba nakusihi, Baba nakusihi, Baba nakusihi, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana. Rakabasa ndabosika, rinda bosa ndabosika, rinda bosa ndabosika, Osana bosika, rika mama bosika, rina bosaka, rina masana bosika, rina mama, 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 rakapasaka, rina mama bosika, rina bosana bosika, rina bosana bosika. Roho hiyo Bwana, roho hiyo Bwana imeachiliwa Bwana, imeachiliwa Bwana. Watu wanajiua, watu wanajinyonga, watu wanauawa, imeachiliwa hiyo. Watu wanaua ndugu zao, wanaua watoto wao, wanaua wazazi wao. Baba, imeachiliwa hiyo. Baba simama, Baba ukamuuliza Kaini ya kwamba yuko wapi ndugu yako, maana yake damu yake inanilia Bwana. Na mimi leo Bwana ninasimama Bwana, ninasimama Bwana kinyume Bwana na kila mamlaka zote zinazotenda kazi, zinazotenda kazi kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Baba nasimama kinyume, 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 kinyume na kila mamlaka zote zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho zilizoachiliwa. Natamka, natamka, natamka kwa mamlaka Bwana, kwa mamlaka Bwana, natamka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, naileta nchi yangu ya Tanzania, naileta Bwana, naileta Bwana, naileta Bwana. Ziko damu Bwana zinalia mbele zako, ziko damu Bwana zilizokuwa na hatia zinalia Bwana. Baba tuepushe, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati. Leta ukombozi Bwana, leta ukombozi Bwana. Randa bosaka, rinda mama rabosika, rinda mama rabosika, rinda mama, rinda mama, rinda mama, rabosaka, rinda mama, rinda mama, rinda mama, rabosaka, rika mama rabosika, rinda mama rabosika, rinda bosaka, rinda bosika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Bwana wa Yesu, Bwana wa Yesu, Bwana wa Yesu, Bwana wa Yesu, ndio jina lako, ndio jina lako. Bwana wa Yesu, Bwana wa Yesu, tunakusihi, neema yako ni ajabu, matendo yako ni makuu. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, roho ya mauti hiyo iliyoachiliwa, iliyoachiliwa Bwana, iliyoachiliwa Bwana kwenye nchi yetu, iliyoachiliwa Bwana, Radabosaka, iliyoachiliwa Bwana, kila vikao vya uharibifu Bwana vilivyoachiliwa Bwana, na ile Bwana nchi yangu, na ile Bwana nchi yangu, na ile Bwana nchi yangu, na ile Bwana nchi yangu Tanzania, na ile nchi yangu Bwana, na ile nchi yangu Bwana, naomba rehema Bwana, na ile nchi yangu Bwana, nchi yangu ya Tanzania, nchi yangu ya Tanzania, rikapasanda Rinda basaka, rinda basanda, rinda basaka, rinda basaka, rinda basaka. Nailia nchi yangu ya Tanzania, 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 naiomba nchi yangu ya Tanzania. Ewe Bwana, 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 nchi yangu ya Tanzania, ponya nchi yangu ya Tanzania, ponya nchi yangu ya Tanzania, ponya nchi yangu ya Tanzania. Baba ponya, Baba ponya roho ya mauti hiyo Bwana, iliyoachiliwa Bwana, iliyoachiliwa Bwana, na waleta watu wangu wa karibu Bwana, iliyoachiliwa Bwana, iliyotenda kazi kwa sababu zozote zinazotenda kazi zilizoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana, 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 msii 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 Bwana.